Bwana asifiwe. Ni wakati mwingine mwema ambaye Bwana ametupa, tumpe utukufu na tusifu na tulinue jina lake. Karibuni tumuimbie Bwana, tumuinue, tumsifu kwa sababu yeye anastahili, katika jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakupa sifa, utukufu na heshima. Wewe ni Mungu usiyeshindwa. Pokea sifa, pokea utukufu. Tunajiachilia mbele zako ili wewe uonekane. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Tusimame tumwabudu Bwana. Tusimame tumwabudu Bwana. Inua mikono yako mwabudu Bwana. Inua mikono tumwabudu Bwana. Yeye peke yake anastahili. Oh, eh, oh, ah, Jesus. Usinipite Mwokozi, unisikie unaposulu wengine, usinipite, usinipite Mwokozi, unisikie unaposulu wengine, usinipite. Imba Yesu, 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 naomba unisikie unapozulu wengine, usinipite. Kiti chako cha rehema nakitazama, magoti napiga pale, nisamehewe. Kiti chako cha rehema nakitazama, magoti napiga
Leso jamani.
Kazi ya Bwana tuifanye kwa moyo, kazi ya Bwana tuifanye kwa moyo, bila kusukuma na kubembelezwa jamani, bila kusukuma na kubembelezwa jamani.
Kazi ya Bwana tuifanye kwa moyo, kazi ya Bwana tuifanye kwa moyo, bila kusukuma wala kubembelezwa jamani, bila kusukuma wala kubembelezwa jamani.
Ya Bwana kwa moyo, ya Bwana kwa moyo, ye Baba, nasema kazi ya Bwana tuifanye kwa moyo, kazi ya Bwana tuifanye kwa moyo,
Bila kusukuma na kubembelezwa jamani, bila kusukuma na kubembelezwa
jamani. Hello.
Amen.
Amen. Have blessed of the Lord. Let us pray. Father, in the name of Jesus, we give you praise. We give you all the honor. You are the Almighty God. You are alive forevermore. We worship you, my Father. We give you praise in this outer King of glory. Be thou glorified. Be thou magnified, Jesus. Father, I pray that you may receive our praise and worship. And my Father, as we share our word on this platform, I pray that God Almighty, you are going to give us the spirit of understanding and the spirit of revelation, that you may be complete in you, and that the inner man should come to maturity. We give you praise, we give you honor. Lord, I pray that the words of my mouth and the meditation of my heart be a pleasing aroma and acceptable before thy presence. This is our prayer. In Jesus' name we pray. Somebody shout amen. Somebody shout amen. Amen. Thank you, thank you, praise and worship. May God bless you in the name of Jesus Christ of Nazareth. Hallelujah. Word of God from the book of Luke 23, chapter number 23, from verse number 18. I'm going to read the word of God down to verse number 25, and you shall be blessed of the Lord. And they cried out at once, saying, "Away with this man, and release unto us Barabbas. For a certain sedition made in the city, and for murder was cast into prison. Pilate, therefore, willing to release Jesus, spoke again to them. But they cried, saying, "Crucify him, crucify him." And he said to them at that time, "Why? What evil has he done? I have found no cause of death in him. I will therefore chasten him and let him go. And let him go." And they were instant with their loud voices required that he might be crucified. And the voices of them and of the chief priest prevailed. And Pilate gave sentence that is, it should be as they required. And released unto them that him that for sedition and for murder was cast to prison, whom they has desired, but in delivered Jesus to their will. Praise the name of the Lord. This morning, the Lord has given me a word, and I want us to share. Nataka tushiriki neno hili pamoja ambayo Bwana ameweka katika moyo wangu asubuhi ya leo, na kichwa cha ujumbe wangu asubuhi ya leo, it is the power of sacrifice. Bwana Yesu apewe sifa. Kutokana na andiko ambayo tumesoma kipindi cha mwisho, the last days of the mission of our Lord Jesus Christ. And the Bible says that wakamshika Yesu na wakampeleka mbele ya wakuu, wakampeleka mbele ya Pilato. Na Pilato alipoletewa mashtaka ya Yesu akayatazama kwa undani na akasema, mimi sioni jambo lililompasa ya kwamba yeye asulubishwe ama yeye apate kufa. Na Pilato akasema, jambo na kitu ambacho mimi nitafanya, nitamwacha pigwe viboko na kisha nimwachilie aende. Lakini neno lasema ya kwamba makutano, sauti ya makutano na makuu na mashehe, sauti yao ikaongezeka sana na ikaweza kuongezeka zaidi mpaka Pilato akaitikia hata kilio chao ama mahitaji yao. Neno lasema ya kwamba mstari wa 22, and he said unto them at that time, mara ya tatu, ametenda maovu gani? Maana mimi sioni kitu ndani yake kinachompasa ya kwamba kufa. Nitampiga mijaledi na nimwache aende. Lakini sauti za watu zikalia, watu wakalia, wakasema, msulubishe, msulubishe na utuachilie Barnabas, muachilie Barnabas, lakini huyu msulubishe, wacha sulubishe, wacha sulubishe na akufe, hatumtaki, acha afe, achilia, achilia Barnabas. Na neno lasema ya kwamba sababu ya Barnabas kuwekwa mahali pale gerezani ni Alikuwa ni mwizi, alikuwa ni muuaji, na ndio sababu alikuwa ameshikwa akawekwa kwenye gereza. Maana mashtaka yake alikuwa ni muuaji, mashtaka yake alikuwa ni mtu wa fitina. He has done seditious things in the city. Lakini watu wakasema mwachilie yeye na kisha usulubishe huyu Yesu. Nataka ninene kwako mpendwa asubuhi ya leo, nazungumzia nguvu ama uweza wa dhabihu. Ya kwamba nataka uelewe jambo moja mahali hapa. Yohana 3:16 ambayo is your memory verse, neno lasema ya kwamba kwa sababu Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwana wake wa pekee ili afe kwa ajili yangu na wewe. Na kwa hivyo ilimpasa ya kwamba Barnabas aachiliwe, Barnabas afunguliwe ili Yesu achukue nafasi ya Barnabas, makosa ya Barnabas. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. I want you to get this word. Nataka uelewe mpendwa, kuna dhabihu Mungu alitoa, kuna sadaka ambayo mbingu ilitoa kwa ajili ya maisha yako. Barnabas alikuwa amehukumiwa mauti, alikuwa amehukumiwa kusulubishwa, alikuwa amehukumiwa kwa sababu ya makosa yake, hatia yake ilimfuata, mashtaka yake ilikuwa ni dhahiri. Lakini sasa kukatokea kipindi kingine, akaja Yesu mwana wa Mungu, akasiyekuwa na dhambi, asiyejua hatia, akasema mimi naenda kwa sababu ya Barnabas, nachukua dhambi za Barnabas, nachukua masikitiko yake, nachukua makosa yake. Na watu wakasema naachiliwa mwenye makosa na asiye na hatia aende msalabani. Nataka nikwambia ya kwamba Barnabas akaachiliwa, mwenye makosa akaachiliwa, mwenye makosa akaokoka, akaokoka na mauti, akaokoka na mapigo, akaokoka na aibu, akaokoka na laana. Na Yesu mwana wa Mungu akaingia pale, akatundikwa msalabani. Uangalie tia tatu, neno lasema hivi ya kwamba Yesu Kristo, he has redeemed us from the curse of the law. Akisha ngongomewa msalabani, ametuokoa na laana ya sheria. Bwana Yesu apewe sifa. Maana imeandikwa, laaniwe anayetundikwa kwenye mti. Yesu akaenda msalabani. Yesu akaenda msalabani. Barnabas akaenda free, free. Mbingu ilikuwa inafanya the mankind redemption. God was redeeming man from the curse of law. Bwana alikuwa analipa gharama yetu. Yesu alikuwa analipa gharama yetu. Barnabas anaachiliwa na Yesu anaenda msalabani. Makosa ya Barnabas ikawekwa juu ya Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Asubuhi ya leo mpendwa, nataka nikwambie ya kwamba kuna dhambi ambayo Mungu alifanya. Kuna sadaka iliyotolewa kwa maisha yako. Usikae kwa dhambi mpendwa, usikae katika hiyo hali. Kuna dhambi ambayo mbingu imeachilia. Tunaposherehekea Pasaka, nataka uelewe ya kwamba Pasaka sio chapo na nyama choma. Nataka uelewe ya kwamba Pasaka sio kuenda kulewa. Nataka uelewe sio anasa. Nataka uelewe kuna kitu kulifanyika katika maisha ya mwanadamu, ya kwamba Yesu Kristo alienda msalabani, akabeba masikitiko yetu, akabeba uovu wetu, na sisi tuko huru. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Isaya 53. Neno lasema ya kwamba Isaya 53. Nataka twende pale uone vile neno lasema. Mstari wake wa 4. Surely he has borne our griefs and carried our sorrows. Yet we did not esteem him. Yet we did esteem him stricken, smitten of God and afflicted. But he was wounded for our transgression. He was bruised for our iniquities. The chastisement of our peace was upon him, and with his stripes we are healed. Bwana Yesu apewe sifa. Alijeruhiwa kwa makosa yako na yangu. Yesu akapigwa mengi ya redi. Hakuwa na dhambi, hakuwa na makosa. Akachipuliwa kwa ajili yako mpendwa. Unanisikiza siku ya leo, nataka nikuambie kuna ndawa ya dhambi ambayo imeletwa na Yesu Kristo. Wakati wa Pasaka ni wakati wa kujirudia na kujionja mpendwa, na ujue ya kwamba ninapoishi kuna kafara iliyotolewa, kuna sadaka iliyotolewa kwa sababu ya amani yangu. Kuna mtu alipigwa, kuna mtu alijeruhiwa, kuna mtu alibeba masikitiko yangu, kuna mtu alibeba maovu yangu akaiweka msalabani. Na kwa hivyo mimi asubuhi ya leo nisiwezi kusononeka. Masononeko yako ilibebwa na Yesu. Hallelujah. Oh my Father, I thank you Jesus.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana, wakati ambao huu wa Pasaka ni wakati uelewe ya kwamba kwa mapigo yake ulipona. Yesu alipigwa ili ya kwamba uwe na afya, uwe na uzima, ukapate kupona, ukapate kuwa na afya, ukapate kuwa wa afya. Nataka ukiri kuanzia siku ya leo, hakuna magonjwa, hakuna maradhi ambaye inaweza kunipata, maana kwa mapigo ya Yesu Kristo nimepona. Kwa mapigo ya Yesu watoto wangu wamepona. Kwa mapigo ya Yesu Kristo nyumba yangu imepona. Kwa mapigo ya Yesu Kristo biashara yangu imepona. Kwa mapigo ya Yesu Kristo masomo yangu imepona, maana alijeruhiwa na kwa mapigo yake tumepona. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. The power of a sacrifice. Jesus was a sacrifice that was made by God. It was a symbolic of the Passover that Moses alifanya na wana wa Israeli. Wakati wana wa Israeli walikuwa wanataka kuondoka in the land of captivity, walikuwa wanapata kuondoka the land of bondage. Bwana akanena Musa na akamwambia, usiku mchinje mwana kondoo, na ule ambaye hana akaribishe mwenzake, mkamchinje mwana kondoo, mkuje mkule pamoja, na damu ya mwana kondoo muweke katika mimo ya milango yenu, ya kwamba malaika wa kifo anapokuja usiku, aonapo hiyo damu hataingia, mauti itaingia mahali pale. Lakini akikosa kuona damu, malaika wa kifo ataingia. Nataka nikwambie wapendwa, ya kwamba siku ya leo ni Pasaka ambayo tunasherehekea, ijapokuwa wapendwa hali sio haituruhusu. Nataka nikwambie ni mwanzo wa machungu. Ni mwanzo wa machungu. Baada ya corona kutakuwa singine mbaya sana, tauni mbaya sana, uharibifu mbaya sana. Ni wewe mpendwa ujiangalie na unchionje umesimama. Imani yako iko wapi? Unamwamini nani? Unamwamini nani? The Bible says redeeming the time because the days are evil. We are in the perilous times. Perilous times. Perilous times. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Na kwa hivyo wapendwa, lazima tuelewe neno hili. Lazima tuelewe. Petro wa kwanza mstari wa kwanza verse 18 na 19. Maandiko yanasema we have been redeemed not with the corruptible things but with the precious blood of Jesus. Tumeokolewa. We have been redeemed with the precious blood of Jesus. Bwana Yesu apewe sifa. Na kwa hivyo umekombolewa mpendwa. Huyu umekombolewa. Wakorintho wa pili 1:9 mpaka 10. Neno lasema ya kwamba tulikuwa na ndani yetu the sentence of death. Hukumu ya mauti ilikuwa juu yetu, lakini Yesu akakuja akaiondoa kwa kifo chake msalabani. Waibrania 2 mstari wa 9 neno lasema ya kwamba alionja mauti kwa kila mwanadamu. Yesu alichukua mauti yetu. Mstari wa 14, the same Hebrews chapter number 14. But neno lasema ya kwamba aliposhuka kule kuzimu, wakati Yesu aliwekwa pale msalabani, the mission was not complete until he went to the grave. Na alipofika kule kaburini, neno lasema akaingia kule na akamnyang'anya shetani funguo za mauti na kifo. Na neno lasema ya kwamba he destroyed him who had the power of death. Bwana Yesu apewe sifa. He destroyed him who had the power of death. Na kwa hivyo mpendwa, uzima ni sehemu. Uzima ni sehemu yako. As we celebrate the Easter holiday, I want you to put remembrance ya kwamba wewe umekombolewa na dhabihu ama na sadaka ambaye si ya kuharibika, si ya kurenew kila mwaka. Kuna watu wanaendanga kwa wachawi na wenye kufunga majini, wanazungukwa na nyoka kila after every year kurenew their covenant na damu. Wanatoa kafara za watu, wanatoa vitu zao kwa wachawi, wanatoa sandaka, wanatoa vitu zao kwa wachawi. They renew it monthly, they renew it yearly, wana renew. Ikiisha unaenda kurenew, unaenda kurecharge. Lakini nataka nikuambie damu ya Yesu Kristo iliyomwagika msalabani sio kamuti, haiwezi vunjika. Agano yake inaishi milele na milele. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. I'm talking about the power of sacrifice in mankind. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka nikuongea mpendwa juu ya maisha yako, ya kwamba maisha, hebu lingana maisha yako mpendwa. Maisha yako unaishi aje? Kuna watu ambao wananisikia unalia. Unasema mimi pastor sijui nifanye namna gani.
Maisha yangu imekuwa hivi. Nilipelekwa kwa mganga, nikafikiria biashara itainuka, kumbe mambo ndio yanaendelea mbaya. Nilipelekwa huku, nilichukua hii. Kuna vitu zingine ulichukua kutoka mbali kuleta kwa nyumba ukifikiria amani itaingia, kumbe ndio kelele imeingia. Nataka asubuhi ya leo mpendwa, nikujulishe na nilete kwako dhabihu moja iliyofanywa msalabani pale Kalvari, damu ya Yesu Kristo. Yesu akawekwa msalabani na akachipuliwa kwenye mbavu, kukatoka maji na damu, na hiyo damu inatutakasa, na hiyo damu inatuweka huru, na hiyo damu inanena mema kuhusu maisha yetu. Haleluya! Hiyo damu ndio nataka inene juu ya maisha yako, inene juu ya watoto wako, inene juu ya familia yako, inene juu ya biashara yako mpendwa. Na ninajua ya kwamba Bwana atakutenda mema, atakutenda makuu, maana ushuhuda tuko na wao. Siku ya tatu Mary Magdalena anakimbia kaburini, anataka kuweka manukato kwa mwili wa Kristo, lakini anapofika pale anakuta jiwe limetolewa. Anahangaika, akihangaika malaika anamtokea, anamwambia, unamtafuta aliye hai kwa wafu kwa nini? Yeye aliyekufa amefufuka. Bwana Yesu apewe sifa. It's a good news for the body of Christ. This is the gospel that he is alive forevermore. This is the gospel that Jesus has overcome death. That Jesus is alive forevermore. That Jesus has conquered death. Bwana Yesu apewe sifa. He is risen. He is risen. He is forever. He is life forevermore. Hayuko kaburini. Hayuko kaburini mpendwa, usilie, usisononeke. Ni wakati wa kusherekea wokovu wako. Ni wakati wa kusherekea your redemption. Ni wakati wa kusherekea neema juu ya maisha yako. Ni wakati wa kusherekea ukombozi wako. Ni wakati wa kuinua mikono na hata hiyo familia yako ilete pamoja, maana haturuhusiwi kuja kanisani, na mkusanyike pamoja as a family na muinue mikono mbele za Bwana na umwambie Bwana ni asante. Asante kwa ukombozi wako. Asante kwa sadaka uliotoa. Asante kwa kusimama kwenye msalaba kwa ajili yangu. Asante kuchukua masikitiko yangu, kuchukua maovu yangu, kuchukua laana zangu na kuziweka msalabani. Asante Bwana Yesu, na kushukuru Bwana Yesu, ulinipenda kabla sijakujua. Asante Bwana Yesu, maana wewe ni mwaminifu. Hiyo ndio ndawa ya maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini unajua nini? Saa hii sasa wengi ambao adui amewatega baada ya kuambiwa usiingie katika nyumba ya Bwana. Angalia maisha ambayo unaishi. Angalia rafiki zako ambao unaoshinda nao. Ushuhuda wa midomo yako unanena nini? Kila saa unakiri kushindwa, unakiri kulemewa, hauoni wokovu, hauoni Bwana akifanya jambo jipya, hauoni Bwana akikomboa, huoni Bwana akiponya, huoni Bwana akileta utukufu mpya katika maisha yako mpendwa. Nataka nitangaze juu ya maisha yako, usione kushindwa, usione kulemewa, usione masononeko. Ona Yesu Kristo aliye mwanzilishi wa imani yako, atamalizia mpendwa katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Atatenda. Atatenda ukimwamini, atatenda ukimtukuza, atatenda huyo Bwana Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka nimalizie na neno hili, Wafilipi 2 mstari wake wa 8. Na najua ya kwamba utabarikiwa katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aishiye milele. Maisha yako yako salama katika jina la Yesu Kristo. And being found in fashion as a man, he humbled himself and became obedient unto death, even to the death of the cross. He humbled, Yesu alinyenyekea ili uokolewe. Hizo ndoto ambayo unaota usiku sio sehemu yako. Mwamini Yesu, usiogope. Nataka nikuombee hizo ndoto ambayo zitoke. Hata na watu wakikunyonga, watu waliokufa, hiyo sio sehemu yako. Unaona, unaota na kushindwa saa yote, unaonanga matatizo na maproblem juu ya maisha yako. That is a negative part of your life. Usikubali. Usikubali tena katika jina la Yesu Kristo. Na ninapomalizia, nataka nikuambie ya kwamba he humbled himself to death. Alikuwa na nguvu na uweza, lakini alinyenyekea. Maandiko yanasema ni nani aliye na upendo mkuu kama huu wa mtu kuutoa maisha yake kwa sababu ya rafiki? Yesu alitoa maisha yake kwa ajili yangu na kwa ajili yako. He gave it because of love. Kwa sababu ya upendo akatoa maisha yake kwa ajili yako na kwa ajili yako. Mpendwa, nataka nikwambie ya kwamba maisha unaoishi, kumbatia Yesu katika maisha yako.
Kumbatia Yesu katika maisha yako. Na ukienda na Yesu, niko na hakika utashinda katika jina la Yesu. Ukienda na Bwana Yesu, hii corona haikupati. Hii maangamizi, hii tauni haikupati, maana sio wewe, lakini ni Kristo aishie ndani ya maisha yako. Atalinda wewe na nyumba yako na huduma ulio ndani ya maisha yako na biashara na kazi yako. Bwana atakuhifadhi, maana yeye ni Mungu ambaye atendaye miraculous things in our life. Praise be to the name of the Lord. He humbled himself to the death for you. Kwa ajili yangu na wewe. He conquered him who had the power of death. Sasa wewe umetishiwa, umeambiwa umetishiwa na mchawi, umetishiwa, Ni tutaonana na mtu ambaye anaabudu miungu, anakutishia. Mwambie ya kwamba kabla unione utaonana na Mr. Jesus ambaye ni mwokozi wa maisha yangu, aliyekufa kwa ajili ya maisha yangu. Nataka nikwambie ya kwamba victory belongs to you. Victory belongs to you. Bwana Yesu apewe sifa. 1 Corinthians chapter 15 verse number 7. Anasema na imidiwa Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo atupae kushinda katika Kristo Yesu. Atupae kushinda. Umeshinda maisha mpendwa. Umeshinda katika jina la Yesu. Nataka nikuombee kwa Bwana ya kwamba utaishi maisha ya kushinda. In 2021 utashinda. Utashinda katika jina la Yesu Kristo. Ukiwa katika nyumba yako, katika gari yako, katika biashara yako, ukiwa kwa nyumba yako, nataka uinue mkono nikuombee katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aishiye milele. Baba, nakushukuru kwa sababu ya neno lako. Neno lako ni uzima, neno lako ni roho. Bwana, limeshuka ndani ya maisha yetu, umetufundisha, umetuelekeza. Bwana, pokea sifa, pokea utukufu, heshima ni zako milele na milele. Bwana, asante kwa neno lako unaolituma likakamilisha kazi yako. Unasema neno lako halikurudii bure. Nimejua limegusa maisha ya mtu, imegusa maisha ya mama, imegusa maisha ya mzee, kijana na mtoto. Anayenisikiliza mtakatifu, anaishi maisha ya kung'ang'ana, anaishi maisha ya masikitiko, anaishi maisha ya kulemewa. Katika jina la Yesu Kristo, nakatakata kila minyororo, nakata kila uweza, nakata kila nguvu, nasimamisha na kuweka kikomo kwa mateso yote, kwa dhihaka zote, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Wewe ni sadaka pekee uliotolewa kwa sababu ya wokovu wa mwanadamu. Na saa Bwana wa majeshi, masaa imefika ambao unashuka na kukomboa. Naomba ukakomboe maisha ya mama huyu, nyumba yake na biashara yake ikawe salama katika jina la Yesu Kristo. Uinuliwe mtakatifu. Asante kwa kanisa lako, hasa watoto wa nyumba hii Bwana, mahali walipo na watia mkononi mwako, ukawainua na kuwahifadhi. Neema yako ikafunike watoto wako katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa taifa la Kenya Bwana mtakatifu, unajua hatima yetu, unajua Bwana taifa la Kenya. Naomba kwa jina la Yesu, ondoa Bwana kila tauni, ondoa kila mipigo ya adui, na ukatupe ushindi utokao kwako. Wewe ndiwe mtakatifu ishe milele, maana hakuna aliye kama Bwana. Asante kwa rais wetu Bwana, Mungu ishe milele. Rais Bwana Uhuru Kenyatta anapotuongoza, naomba ukampe hekima, mausia yako kwa jina la Yesu Kristo. Anapotuongoza apeleke taifa kwa kipeo cha juu. Asante kwa naibu, asante Bwana, wewe ni mwaminifu. Asante kwa mbunge, asante kwa magavana, asante Mungu mkuu. Bwana utatenda na utaonekana kwa taifa la Kenya. Jina lako lihimidiwe, mtakatifu pewe sifa, maana hakuna aliye kama Bwana. Na kupenda na kuheshimu na kutukuza, maana hakuna aliye kama Bwana. Neema yako na itoshe, na ni kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana mkombozi wetu tuomba na kushukuru. Mtu na aseme amen. Be blessed of the Lord. Amen.